Yes, baada ya wakili msomi kufanya maamuzi magumu ya kuondoka na kuiacha familia ya Rochandari na kwenda mbali kabisa pamoja na mke wake Bondita, sasa imefika ni wakati wa kutiana moyo, huku akimwambia Bondita kwamba kwa sasa inawapasa kuwa majasiri kuliko hata walivyokuwa huko mwanzo. Lakini baada ya safari ndefu na kufika katika mji mpya, wakili msomi akutana na mwanamapinduzi mpya. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri katika episode ya leo, nikusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na familia hii ya Kulfi Online TV, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na kupata update zetu za kila siku, na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Sasa jana tulishia pale ambapo wakili msomi aliamua kufanya maamuzi magumu ya kuondoka na kuiacha familia ya Rochandari na kwenda mbali pamoja na mkewe. Basi safari ilikuwa ndefu sana, lakini baada ya kufika kwenye mji mmoja kukiwa kumechangamka sokoni, wakili msomi anakutana na wamama wawili ambao hakika walikuwa wanagombania mwanaume, huku mmoja akimwambia mwenzake, kwa nini hutaki kuelewa, huyu ni mume wangu. Lakini na mwingine anamjibu kumwambia kwamba kumbe na mimi ni mume wangu, na mimi ndo niliolewa naye hata kabla yako. Huku mume wao akamwambia inatosha. Lakini Bondita alikutana na situation ambayo ilimshangaza sana, lakini pia wakili msomi alijifunza jambo kwamba ni kweli kunahitajika mapinduzi makubwa sana. Basi safari iliendelea huku wakili msomi akiwa anafikiria cha kufanya juu ya maisha mapya ambao wanaanza kuyafanya pamoja na Bondita. Walifika sehemu wakakaa. Hakika wakili msomi aliona kuna umuhimu sana wa kumtia moyo Bondita na kumwambia Bondita, kwa sasa tunapaswa kuwa wajasiri sana kuliko hata tulivyokuwa huko mwanzo. Tena ujasiri mkubwa ambao utatufanya sisi kuimarika na kuanza maisha yetu upya kabisa. Huku Bondita akiwa na wasiwasi juu ya maisha watakayoenda kuyaishi. Hakika waliendelea kutembea huku wakiwa wanatafuta sehemu ya kujistiri, yani ya kuishi, ili waanze kufanya makazi na maisha mapya. Basi wakili msomi aliingia kwenye familia moja yenye upendo lakini pia na yenye furaha. Walikaribishwa kwa upendo sana, huku wakili msomi akianza kujielezea kwani ni mgeni lakini pia hana hata kazi, hivyo alikuwa anaomba rumu ya kuishi pamoja na mkewe, lakini kodi yake atailipa pindi atakapopata kazi. Bondita akiwa anamwangalia lakini pia akionyesha uso wa huzuni na wa huruma, huku akimsikiliza wakili msomi, lakini pia akitafakari juu ya maisha wanayoanza kuyaishi sasa, huku akiwa ameacha maisha mazuri sana. Lakini hilo halikumtisha sana Bondita, kwani aliamini huu ndo mwanzo wa maisha yao. Basi wakili msomi alipokelewa na kupewa sehemu ya kuishi, lakini hawana chochote, sio kitanda wala sio godoro. Basi rumu ilikuwa ni nzuri. Kipindi usiku umefika, ilibidi kila mtu atafute sehemu ya kujilaza. Hakika wakili msomi alilala nje na Bondita alilala ndani, lakini usingizi haukushuka, kwani alijua yule ni mume wake, na pale nje alikuwa anateseka sana. Bondita ilimpasa ashuke kwenye kitanda alichokuwa amelala na kwenda kumwangalia mumewe wakili msomi, huku akiona kabisa anavyoteseka, mbu akiwa anamsumbua asipate hata chochote cha kujifunika. Hakika Bondita alimwonea huruma sana. Siku zikawa zinasonga mbele, maisha yanaendelea. Wakili msomi pamoja na Bondita Tayari wameanza kuzoea. Lakini jambo ambalo linakuwa ni changamoto, Wakili Msomi siku amekaa wanakula vyakula ambavyo ni vya hovyo, huku Wakili Msomi akiwa ameshika na kutamani kumlisha Bondita. Lakini Bondita alionyesha uso wa huzuni kwamba hajakifurahia chakula ambacho anakula, huku akikumbuka vyakula ambavyo alikuwa anakula nyumbani kwa kina Anduthi. Basi hiyo haikuwa kesi, Bondita alijitahidi na kula. Siku ya pili iliyofuata, Anduthi akiwa katika harakati za kutafuta mahitaji ya familia yake yeye pamoja na mkewe Bondita, basi akiwa sokoni alisikia kelele zikisema, mwanamapinduzi amepita hapa, mwanamapinduzi amepotelea hapa sasa hivi. Hakika alishtuka na kujiuliza, je, ni mwanamapinduzi gani ambaye anazungumziwa? Huku akihisi labda ni yeye anatafutwa, lakini askari wale walikuwa hawana mpango na yeye kabisa. Basi masaa yalizidi kusogea, huku Wakili Msomi akiwa anatafakari ni nani huyo mwanamapinduzi. Lakini usiku mzima akiwa amekaa anaingia ndani kwake, ghafla alisikia mlango ukisukumwa na mtu alipitiliza hadi ndani akiwa amejivalia kininja hata usione sura yake. Wakili Msomi alishtuka sana na kumuuliza kwa jazba, ni nani wewe nakuuliza? Lakini mtu huyo ambaye inasemekana kwamba ndo mwanamapinduzi alikuwa anatafutwa alimnyamazisha Wakili Msomi na hata asiongee lolote wala asipige kelele. Lakini Wakili Msomi hilo hakulivumilia, aliona mbona kama maajabu. Basi aliamua kutoa kile kitambaa ambacho kilikuwa kimeficha uso wa mwanamapinduzi ule ili aione kwamba hii ni sura ya nani. Hakika alifanikiwa, lakini ilitoka ni sura ya mwanamke. Mwanamke huyu alikuwa anafanana sana na Sauda Nami. Sasa je, sijajua kama ni yeye au la, lakini taarifa njema ni kwamba Bwana Anduthi alikuwa anatamani sana kufanya mapinduzi katika nchi ya India. Sasa tayari limeshakuwa ni jeshi la watu wawili ambao wakikaa na kuungana wanaweza wakafanya jambo kubwa na kuleta mapinduzi katika nchi ya India. Lakini je, watapatana na kufahamiana? Angali tunajua Wakili Msomi ni mgeni, sasa sijui itakuwaje. Lakini nikusihi tu ili kupata update ya tamthilia inayofuata au episode inayofuata, unachotakiwa kukifanya ni kualika ndugu jamaa na marafiki ili familia iwe kubwa, tuweze kuenjoy tamthilia nzuri hapa hapa ndani ya Kulfi Online TV. Bye bye.